Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelaani kitendo cha kukamatwa na kuendelea kushikiliwa kwa viongozi wa chama hicho wilaya ya Temeke na kusema kukamatwa kwao ni kinyume cha sheria. Taarifa ya Chadema iliyotolewa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema imesema viongozi wawili wa wilaya ya Temeke waliokamatwa ni Jacob Mlai ambaye ni katibu wa jimbo la Temeke, Deusdedith Soka ambaye ni mwenyekiti wa BAVICHA wilaya ya Temeke, huku mwingine aliyekamatwa akitajwa kuwa ni dereva wa bodaboda Frank Mbisa. Taarifa ya Chadema imeeleza kuwa namba ya simu ya Deusdedith Soka ambayo inashikiliwa na polisi tangu Septemba 2023 imetumika kutuma ujumbe wa simu kwa mwenyekiti wa chama cha wilaya ya Temeke wenye maudhui kuwa Deusdedith Soka ameamua kwenda nje ya nchi sababu ndani ya chama kuna migogoro, hivyo anaondoka hadi baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakapokamilika, na kuwa amesitisha maandamano ya tarehe 26 Agosti 2024. Vilevile taarifa hiyo imeeleza kuwa tunalitaka jeshi la polisi liwaache mara moja bila masharti na kama ametenda kosa lolote wafikishwe mahakamani mara moja. Aidha, polisi ieleze na kuwashikilia ili waweze kupatiwa msaada wa kisheria na mahitaji muhimu ya kibinadamu. Nikiripoti kutoka Mandai TV, mimi ni Happy Kaje.